Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwanza kabisa niwapongeze watu wa Laikipia pale Nanyuki, mmefanya kazi nzuri sana, kwa sababu unajua serikali inapoambiwa kwamba kitu hiki bwana hatujakipenda, huwaga wanaichukulia kitu cha kawaida sana, wakati wao wenyewe wanafanya maamuzi ambayo watu hawapendi, wanadhani kama inatakiwa kuwa ya mzaha mzaha, lakini nimependa namna ambavyo hata viongozi wa Nanyuki, Laikipia kwa ujumla wamejitokeza hata baada ya anti-riot police. Walianza vizuri sana wale maafisa wa jeshi wale KDF wakawa wanaongea na watu vizuri, na nikadhani itaisha vizuri kwa sababu mazungumzo ni muhimu kuliko vita, lakini baadaye nikaona mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Anti-riot police baadaye walifika pale, marisasi nini, tear gas, but viongozi walishikana pale, niliwaona kwanza kuna I don't know kama ni MP ama nani yule, kuna UDMP wa kike madam fulani hapo ambaye yeye amepambana sana, amekaa na wale mpaka dakika za mwisho. Naona kabisa vyombo vya habari vinafika pale, anaongea kwa kamera pale, na alikuwa very strong hata baada ya kukimbizwa left right and center, alikuwa pale amesimama na watu and that's it. Yani viongozi, the most important thing ni simameni na watu ambao wamewaweka kwenye afisi hizo, kwa sababu mwisho wa siku wao ndo mnawategemea tena kwenye kurudi au hata kwenye ukuaji wenu wa binafsi. Ukitaka kukua vizuri lazima unashikana na watu ndo hata wanakupandisha kwenye level nyingine. Kwa hiyo very big shout out kwa wale viongozi wote kabisa ambao nimewaona wanafanya kazi nzuri kwa kusimama, yani sio kazi nzuri tu kusimama na wananchi wakati kulikuwa na mambo mazito kwelikweli ambayo yanaendelea huko Laikipia, mambo ya Ebola, wale wagonjwa wa Ebola kutoka Kongo ambao ni raia wa Marekani. And video iko hapa hapa full kabisa and ni video ambayo itakupa details zote kuhusu kitu ambacho kilifanyika Laikipia Nanyuki kama sikosei. So tazama mwanzo mwisho, alafu ndo tumalizie.
Mũthigari ũyũ mũnene wao rĩ, no twende kũmũria kĩũria tiguo?
Na kituo hicho kinajengwa katika eneo la Laikipia Airbase ambapo waandamanaji.
Kuja hii side. Kuja hii side.
These people, they do not want to account for any American who is sick within their soil, but they want to dump sick Americans in the Republic of Kenya. The Minister for Defense have said nothing. The Minister for Health, we have seen him boasting in some local media stations, saying that that quarantine center is for both Americans and Kenyans. Now, my question is one, why is it that SHA is not working? Our young children who are going to hospital, they cannot even access vaccines. We are buying vaccines. Basic things like dealing with diabetes and hypertension, we cannot afford, we cannot get drugs. But Kenyan government is readily and willing to receive 1.7 billion at the expense of the millions of Kenyans who live with us. And therefore, we want to say the president has let us down. The concerned minister should resign, Aden Duale. The concerned minister for defense should resign because they don't serve Americans. It is Kenyans who pay taxpayers. If our money is not enough to cater for you, Donald Trump money will only help you to bury us. But because God is living, I pray that the first casualties who should deal with Ebola after Muzungu, let it be State House and the associates of William Ruto, so that they feel the pain the way we are feeling as Kenyan citizens.
Ilikuwa very peaceful until now the police came in and started tear gassing na kupiga watu risasi. These are live bullets and this is very unfortunate ya kwamba vijana wetu ambao tunategemea kukuwa the future of this country tunawapiga risasi wakati wanatokea kusema ya kwamba hawataki Ebola ndani ya Laikipia. Sisi kama wakaaji na hili ni jambo ambalo Kenya mzima inasema hatutaki quarantine ya Ebola ndani ya Laikipia, itolewe ndani ya Laikipia, itolewe ndani ya Kenya, wacha waende wafanye hii maneno huko kwao ng'ambo. Na kama kiongozi amesema, wakaaji wa Laikipia ni peaceful demonstrators. Jana usiku kuna watu ambao waliletwa na mabasi hapa Laikipia na wakakalishwa kwa some of the associates wa current leaders ambao wako ndani ya bunge. Tafadhali, wakati watu wanajitokeza kudemonstrate, wacha wafanye demonstration yao peacefully, waende nyumbani wakafanye shughuli zingine. It was very peaceful, wakaenda Air Force, nasikia pia walifanyiwa address huko na wakatoka. Sasa wakati wanatoka ndio watu waonekana wanafanya kazi, wanaanza kupigwa risasi. This is very unfortunate. This should not happen in Kenya today, kwa sababu hawa ni watoto wetu ambao tunataka kuua.
Nasema mimi nimeumizwa mguu, nilikuwa natoka nyumbani, sasa nilikuwa nakuja kufungua kazi. Kufika hapa nikakutana na watu wanakimbia. Sasa vile mimi nawauliza ni nini, askari wakaanza kusema shika huyo, shika huyo, na mimi sikuwa najua ni nini inatendeka. Wakaanza kusema shika huyo, shika huyo. Sasa mimi nikawaambia mimi hata hawa hata siwajui, mimi nimekuja hata sikuwa najua ati kuko watu wanakimbizana hapa. Wameniumiza hapa mkono, alafu wakaniumiza hapa hivi kwa mguu na hapa hivi kwa bafu na rungu. Sasa wakaniambia amka utembee. Sasa before kutembea nikaanguka hapa.
Sasa sisi tunasema aje? Laikipia hakuna Ebola. Sisi tunasema hakuna quarantine Laikipia. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi Kiunjuri yako wapi? Kagiri yako wapi? Wao wanajua tulikuwa tunaletewa Ebola katika Nanyuki. Kiunjuri na Kagiri wote.
Mnashindwa na SHA, mnashindwa na vitu midogo kama kolera, mnashindwa na Linda Mama, mnashindwa na kolera, mnashindwa na watoto waliochomeka pale Utumishi. Ebola, Ebola ndo utaweza? Wewe inakaa kama zizi la ng'ombe. Ebola ndo utaweza? Kama Ebola ni mzuri, wewe William Ruto, wewe president, wewe William Ruto, kama Ebola ni mzuri, Waite luncheon.
Ibaki US.
Ukiwaita luncheon, ukiwaita luncheon, waende wakule, wakunywe chai State House.
Ebola ibaki US. Hapa tuna hasa, tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako ako na hiyo kuza amegongwa na Trump. Tunasikia uchungu, tumefunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Ni kubaya, ni kubaya. Kubaya, ni kubaya. Mimi naitwa Eliza Achong, wananiita mjane wa Nanyuki Asla. Tunatafutia watoto, tunalelea hapa. Tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana.
Charles Ranji, na sisi tumekuja kusema tumekataa hiyo Ebola, na tunasema ya kwamba hiyo agreement wanasema ilisainiwa, serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as the Kenyan people, na hakikisha kwamba hawa viongozi wote tulituma bunge waende wabadilishe hiyo sheria, na hatutaki quarantine hapa, na tumewapatia ultimatum. Kama hiyo watakuwa wametoa hiyo kitu by Tuesday kesho, tutaenda mpaka airbase kuhakikisha kwamba hatutaki hiyo kitu hapa, na viongozi wote wa Laikipia ambao wamechaguliwa, tunataka kuwaona wakiwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wamekatana na hiyo kitu. Thank you.
Na tumesema tumekataana na Ebola kabisa. Na the reason as to why tumesema leo tukuje tu protest, sababu iko kwa katiba na inatukubali tu protest na tuweze kudemonstrate tukiona kuna shida ambazo zilizoko. Kitu kingine tumedemonstrate leo, ile siku tulipata madaraka. Leo ni ile siku Kenya ilipewa madaraka kama nchi. Tukapata madaraka tukawa independence. Ikuwaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Nanyuki ni tauni yetu, tumekataa. Asanteni sana.
Leo tumekuwa na maandamano very peaceful ya kuambia US government, mtu anaitwa Kasongo na viongozi wa tutam, ati sisi hatutaki mambo ya Ebola Laikipia. Ya mwisho, tunataka kuambia US government, ile yote walipiga na Kasongo, sisi hatujatuma Kasongo. Sisi hatutaki Ebola na tunasema no Ebola, na wasiposikia next week on Tuesday tutaenda US Embassy, tuende huko Laikipia base watoe hiyo quarantine. Wasiwasi.
Anyway, so mimi kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanishangaza sana wakati naangalia video hii hapa, and sijajua kwa nini Ruto hajaogopa kukosana na wale watu, kwa sababu at the end of the day alisema mwenyewe tu William kwamba Mount Kenya, yani mlimani, ni watu ambao walimsupport sana na walichangia pakubwa sana kwenye ushindi wake wa mwaka 2027 na hawezi kuwaacha na ataenda nao mpaka mwaka 2027, si ndio? But again, kukosana nao muda huu ambao tunaelekea uchaguzi, hiyo confidence sijajua anatoa wapi yani. Kwa sababu yani you can imagine tunaelekea uchaguzi, unahitaji hawa watu, not that sisi tuko mwaka wa pili utakuja kutengeneza vitu mwaka wa nne, yaani tuko mwaka wa mwisho kabisa hapa tuingie uchaguzi, but bado unakuta anakosana nao hivyo ambavyo amekosana nao. Niambie kama wale watu na ulivyoiangalia hiyo video wanaongea nini wakiwa nyumbani au hata njiani wakirudi nyumbani? Si ni Ruto must go, hakuna kitu kingine wanaweza wakaimba. Na ndio maana nikawa najiuliza hiyo confidence Mr. President waga anaitoa wapi ya kukosana na watu? I understand kuna muda maamuzi mengine yanatakiwa kuwa mazito kweli kweli, mpaka hata wewe mwenyewe unaogopa, lakini you have to do it. But at the end of the day you have to do it, ndio nani ya benefit. I think ndio nani ya benefit inatakiwa kuwa kitu ambacho kinakuwa underlined. Unajua kama kuna maamuzi magumu ambayo unaweza ukatoa, lakini mwisho wa siku matunda yake yakawa mazuri. Lakini kuna maamuzi mengine ambayo watu wa Laikipia na Nanyuki, maamuzi yametolewa, sikatai, lakini niambie inawa benefit vipi watu wa pale? Kwa sababu kitu kimoja ambacho tunaelewa ni kwamba ugonjwa wenyewe unaweza ukawaathiri sehemu pakubwa sana, kwa sababu wao wanatoka pale. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna urahisi fulani wao wenyewe kupata ugonjwa wenyewe. Sawa, pesa imetolewa, ukiachana na ugonjwa wenyewe kusambaa pale, pesa imetolewa, wao wamebenefit nini kama wenye boma? Yani mtu anatoka huko ananiletea kitu mitaa yangu nyumbani kwangu, alafu mimi sio ni benefit yoyote. Wana benefit vipi wale watu?
Unaona mtazamaji, so kuna vitu vingi, kuna maswali mengi sana ambao mimi nilikuwa najiuliza and sikuwa napata majibu. Umenielewa? Yani in fact kitu ambacho nimegundua na watu ni kwamba wana confidence kwenye kukosana na watu, but at the same time wana confidence ya kushinda uchaguzi. Msikilize hapa Oscar Sudi.
Na nitangaze hapa kwa kanisa na msikie, hakuna maneno ya one term, two term. Hakuna maneno ya one term, na hiyo wakora wasikie vizuri. Sasa wewe ukisema one term, Kenyatta aliongoza sijui miaka 16. Moi akakuja akaongoza miaka 24. Katiba ikabadilishwa, Kibaki akaingia mwaka 10. Uhuru Kenyatta ameingia mwaka 10. Huyu punda wa kazi huyu ndio mnataka kusema ati one term. Huyu punda wa kazi halali, anafanya kazi usiku na mchana kutaka kukutanisha nchi, kujenga hii, kujenga ile, kufanya nini, kukutanisha wote. Alafu nasikia kuna mtu anasema one term. Maneno ya one term msahau. Hii wananchi hii wamekaa hapo watajaza kura. Mtajaza kura? Nyinyi watu mtajaza kura? Si kura lazima ijae. Ndio. So mtuombee kama kanisa, tuombeane, tupendane, tushirikiane. Na ndio nimekuomba Bishop Kaduo, next Saturday chukua wakorino wetu twende tu yule bishop wetu wa SDA pia amepewa sasa kuwa mkubwa zaidi. Twende tufanyie sherehe kama hii, tuunganishe watu wetu na tuende mbele sisi wote.
Huwa wanatoa wapi hiyo confidence ya kufanya vibaya wakosana na watu, afu hiyo confidence ya kusema bwana hakunaga cha one term, lazima iwe two term? Hiyo confidence wewe unadhani inatoka wapi? At some point mimi waga nakaa hivi chini nasema hawa watu kwani wana mipango gani yani? Kwani wana mipango gani? Yani hawezi kuogopa kwamba unajua kama ingekuwa mtu mwingine angesema wewe mimi sitaki kukosana na watu. Sawa, naelewa Marekani nini nini, but sitaki kukosana na watu. Niliona mtu alisema eti Ruto mwenyewe ndo aliomba wa Marekani kama inawezekana bwana waletwe wagonjwa huku kama wanaweza wakatoa kitu kidogo, but nikacheka sana nikasema Wakenya bwana mna mambo mengi sana. But again it's very sad, eh? It's very sad kuona kinachoendelea Nanyuki ama Laikipia kwamba watu hawataki lakini wanalazimishwa kitu ambacho cha kwanza mimi nishakwambia hakuna faida yoyote. Cha pili madhara yanaweza kawa makubwa kabisa. Bahati mbaya tu yani iwe imeslide kidogo, yani imekuta hata mtu mwingine akasambaza akapeleka sehemu nyingine, inaweza ikawa ni kitu kingine, inaweza ikawa ni story nyingine tofauti sana, mtazamaji wangu. So mi na shida kidogo na viongozi wetu na namna ambavyo wanafanya. Mimi sometimes najiulizaga kama ndo wawakilishi wetu wao ndo wanatuwakilisha au ni sisi ndo tunawawakilisha jamani? Hapo ndo huwaga sielewi, ni wao wanatuwakilisha au ni inakuwaje yani? What's happening? Ni kitu kipi kinaendelea mtazamaji wangu? So sina kitu kingine cha kuongezea. I don't know kwa upande wako wewe umeichukuliaje story nzima ya Ebola kule Laikipia, but niliona kuna mtu kaongea kitu sema, I think ni stima inaleta shida hapo. Defense haijaongea kitu yani, and nikagundua pia hizi dockets wanaowakilisha hizi dockets I think hata hawaongei chochote. I don't think kama wana sauti, sidhani kama wanaongea eti wana mchango kwenye kitu ambacho kimefanyika. Mchango wao ni maybe washirikiane na order ilivyowekwa kwamba hey, pale nitakujengwa kitu fulani fulani na wao waendelee kushughulika. I think that's what they are doing right now. I don't think kama kuna kitu kingine tofauti, mtazamaji wangu. So I don't know. Kwa upande wako wewe unaweza ukatoa maoni gani au ni kitu kipi unaweza ukasema? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.